Namtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.
Huyo ambaye analia ni mamake Niffer. Na mimi hapa, hiki ambacho kinaendelea, ninaomba unisikilize vizuri. Na ni kitu ambacho niliwaambia na mapema kitafanyika. It will be done the same way and I told you. Huyu mamake Niffer, na ninaenda kukuwekea video yake yote umuone hapa. Amelia kwa uchungu mpaka amepiga magoti chini, na ukisikiliza vizuri anamuaddress Mama Samia Suluhu. Anamwambia mama, tafadhali ninaomba, mimi sina tegemeo lolote lile, tegemeo langu lote liko kwa mtoto wangu Niffer. Mimi mwenyewe ni mgonjwa. Mamake Niffer huyo. Kama umjui Niffer, naenda kukuelezea. Ni mwanamke fulani hivi, msichana hivi ambaye anakaa Tanzania. Kazi yake ni kuuza cosmetics. Ukipita TikTok huwezi ukakosa posti zake akiuza cosmetics. Ni mfanyabiashara. Lakini kuna challenge fulani hapo ambayo alikuwa ameifanya ikafanya ikaenda viral sana. Ndio hii hapa.
Nywi nywi nywa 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 nywi nywi nywi, jamani.
Na hivyo ndivyo alikuwa anafanya akisema nywinywi nyonyonyo. Na hiyo ilikuwa anamuimitate Mama Samia Suluhu. Maana hiyo nywinywi nyonyonyo ilizungumzwa na Mama Samia Suluhu. Sasa alipokuwa anaizungumza alikuwa anamulenga Samia. Lakini according to what is happening, hiyo challenge sio yenye imefanya akuje kukamatwa. Amekamatwa kwa nini? Wakati maafa yalifanyika nchini Tanzania, huyu mwanamke akaangalia, tuseme akasikia huruma, maana niliona wengine wamemkasifu wakasema hawezi akatoa ile pesa yote ikaenda kusaidia sijui nini, lakini tuseme tu alifanya jambo, akafungua account, watu wakawa wanachanga pesa ya kusaidia wale ambao walifiwa, wale ambao watu wao waliuawa kwa ile mashaka ambayo ilifanyika Tanzania. Sasa katika ile harakati ya kuchangiza haikufurahisha serikali. Sikiliza vile waziri mkuu aliweza kuzungumza.
Yuko binti anaitwa Nisha Niffer, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha. Limeshampata tayari. Vizuri, aeleze nani alimpa kibali.
Na hivyo ndivyo waziri mkuu alipeana an order ya kuwa arrested kwa Niffer, akamatwe. Na Niffer akakamatwa. Leo hii vile tunazungumza amepelekwa kotini. Imagine. But anyway,
Shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer.
Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha. Lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama. Hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hivi yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kuku respect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Ninamtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais, ndugu zangu. Amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha binti yangu.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuwaambia Watanzania wenzangu na Wakenya wenzangu. By the way, Kenya, we have freedom. Despite kulia kwetu day in day out, tumefinywa, tumefanya nini, sijui this and this is happening, but we have freedom. Ndugu zangu, we have freedom. Kwani mara ngapi mimi nimeshuhudia kwa mitandao ya kijamii watu wakichanga, people contribute. Mtu amepatwa na shida ama ameenda akaona mtu mahali fulani ako na shida, akacha kwa sababu yeye ako na ile influence, ako na mafans, anawaambia hapana, there is this and this which is happening, ambacho mimi nimeona ni vizuri tusaidie huyu, and the people contribute. So sometimes unapata wengine wakisema, oh, umechanga, sijui utakula, utafanya nini, but wengine wanamwambia acha kucha kuibie, acha kuibia, watu wametuma kwa hiari yao, is there a problem? Na huwa tunaona mambo kama hayo yakifanyika, contribution zinafanyika tu kwa mtandao, tunashuhudia. But in Tanzania ilikuwa ni kinyume cha sheria. Kisha na maana eti serikali ilishughulikia mambo ya masisi ama matanga ya wale ambao waliokufa. Anyway, kila nchi na sheria yao, lakini tuseme kwa mfano mtu amekufa ina family. Kama vile niliwaambia tangu juzi, kuna watu ambao wamekufa ambao walikuwa ni breadwinners. Wao ndio watoke watafute ndio familia ipate chakula ya kukula day in day out. Huyo mtu akufe, umfanyie matanga, ushughulikie kila kitu, familia imebaki nyuma, itakula nini? Itakaa vipi? And I'm thinking that that is what huyu msichana alijaribu kufanya to help wale ambao walipatwa na shida. But you know, ile kitu yenye iko hapa, serikali haikuwa inataka mambo haya ambayo yalifanyika yatoke nje, yajulikane. And I think that is why waliangalia wakaona huyu Niffer akichangiza contribution anafanya, labda apelekee kusaidia waliofiwa, huyu hapa, huko kule, familia hii, familia ile. Attention itakuwa inainuka tati, oh, waliosaidiwa ni Watanzania, so waliouawa ni Watanzania, so it means waliokuwa wanaandamana ni Watanzania. Unanigeti vizuri? So itakuwa inakinzana na ile maoni ya President wao that waliokuwa wanaandamana sio wa Tanzania. Na hiyo ndio kitu wanataka it remain to be like that, that walioandamana ni wa Kenya sio wa Tanzania. Sasa unaposaidia Watanzania ionekane Watanzania ndio waliandamana, you will not be afraid of the government. Anyway, kuna mambo yanayoendelea kutokea kadha wa kadha, niko naenda kukuletea hapa. Subscribe, like hii video na any news ambayo inatokea naenda kukuletea. Mbarikiwe. And my good people, take care wherever you are. Try to take care. Manake hali si nzuri vile. Try to take absolute care. Mbarikiwe.